Watanzania kidogo waliona wamefika umri, wakaamua kuambia Wakenya, acheni kuingilia mambo yetu. Sisi Watanzania mkichoka na kwenyu msije kwetu. And Kenyans were just watching.
Habari ya kushtua ni kwamba Tanzania Police Force leo limeingia katika msako mkali dhidi ya wahalifu wa mtandaoni waliohaki akaunti ya rasmi ya mtandao wa Twitter ama X na kueneza taarifa ya uongo kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefariki dunia. Taarifa hiyo ya kutisha ilichapishwa mapema leo asubuhi kwenye akaunti rasmi ya X ya jeshi la polisi, huku ikisomeka: "Kwa masikitiko makubwa tunathibitisha kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania," na kuambatana na picha ya Rais Samia. Lakini dakika chache tu baada ya kuchapishwa, taarifa hiyo ilisambaa kwa kasi ajabu mtandaoni, kutoka kwenye tovuti za Odaku hadi Instagram, Facebook na TikTok, ikisababisha taharuki kubwa miongoni mwa wananchi. Hata hivyo, jeshi la polisi lilifanikiwa kurejesha udhibiti wa akaunti hiyo muda mfupi baadaye na kuvuta ujumbe huo wa uongo. Kupitia taarifa rasmi, walilaani vikali kitendo hicho na kuthibitisha kuwa hawakuhusika na uenezaji wa taarifa hiyo potofu. Jeshi la polisi kupitia taarifa hiyo linasema jeshi ama the police force ya hii nchi linapenda kuwajulisha umma kuwa kuna taarifa za uongo, upotoshaji na zisizo na maadili zilizokuwa zikisambazwa kwenye mtandao. Kwa sasa uchunguzi mkali unaendelea ili kuwanasa waliohusika, lakini kwenye mtandao wa kijamii baadhi ya watumiaji wameanza kudai kuwa huenda Wakenya walihusika na shambulio hilo, kufuatia tukio la hivi karibuni ambapo mwanasiasa wa Kenya Martha Karua alidaiwa kufukuzwa nchini Tanzania. Haya hapa baadhi ya maoni ya Wakenya mitandaoni. Kama unahisi hii kazi ni ya Wakenya, sema one time. Mwingine anasema wapi likes za Wakenya? Kuna wanaosema Honda and Kenya Defence Forces on duty. Mwingine anasema mtajua na bado atajua Kenya ndio kusema Afrika. Usicheze na Wakenya. Ogopa Wakenya. Ni wazi kuwa vita ya kidijitali vinaongezeka siku hadi siku. Lakini swali ni moja, nani hasa aliyesababisha kasheshe hili? Je, ni kweli Wakenya wamo ama kuna mkono mwingine nyuma ya pazia? Anyway, usisahau kusubscribe, kulike na pia kucomment kwenye hii video hapa ndani ya hii channel. Bye bye for now. This is Newsbreak Kenya. Bye.